Na nilitoa wito kwa waheshimiwa wabunge wakati nikiwasilisha bajeti kwamba wale wabunge ambao watakuwa wameanza jitihada za kuhamasisha wananchi kutafuta maeneo na kuanza shughuli za ujenzi kama lililofanyika hapa, ndipo tutakaowapa kipaumbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikupongeze pamoja na watu wako na timu nzima na uongozi wa serikali kwa hatua kubwa mliopiga. Na sisi tu katika maandalizi ya utekelezaji wa mpango ambao nimeuelezea. Nataka nikuhakikishie kwamba tutakapoanza utekelezaji tutaanzia na kituo hiki kwa hatua iliyofikia. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tukileta huduma ya askari karibu na wananchi wakiwa na mazingira mazuri ya kufanyia kazi, itakuwa rahisi kutoa huduma. Na huduma si tu katika kuhakikisha wanadhibiti uhalifu, lakini hata katika kuhakikisha wanazuia uhalifu usitokezee. Kwa mfano, sijaeleza kwa kina changamoto kubwa za eneo hili ni zipi, lakini najua kwamba kuna changamoto ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji.
Kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri, tunajaribu sana kushirikiana baina ya sisi wenyewe. Changamoto ya magereza inakuwa changamoto ya polisi, changamoto ya polisi inakuwa changamoto ya uhamiaji. Ndio tunavyofanya kazi kwenye kuu. Na nasema hivi Mheshimiwa Waziri kwa sababu tukipata nafasi ukatupa hata siku tatu, siku nyingi, mara nyingine wakati unapita tungependa kukupeleka pia Ifakara kule chini ukaone changamoto za kule, alafu utapita Kilosa, Kilosa na Mvomero na Gairo ni kanda moja, alafu utamalizia mjini hapo Morogoro mjini na kusini kule Mvua na wapi. Mazingira ya Morogoro ni kubwa kidogo.
Takriban tulitumia kama shilingi milioni 18. Pia tulipata msaada kutoka kwa wadau mbalimbali akiwemo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mvomero, Mheshimiwa Jonas Van Zeeland aliyetoa mifuko 50 ya saruji mwaka 2022 ambayo ndio tumepigia lipo. Hadi sasa ujenzi huo umefikia hatua nzuri, kwani tupo katika umaliziaji wa jengo ikiwa ni upigaji sakafu, uwekaji milango na madirisha, umeme na samani za
Ndani ya masaa kama moja au mawili, Yasini amerudi nyumbani anatema damu. Ananiamsha. Wenzake wanamwambia mama kalala, huyu alijisikia vibaya. Hapana, nataka nimwambie mama unakuta wenzio. Mimi nimepigwa. Akawataja mapolisi waliompiga pale. Akaondoka. Alikuwa analala pale pale, akaondoka. Kafika nyumbani asubuhi, hali ile pale ikawa tete. Mimi nimeondoka, nimeenda kwenye kikao, napigiwa simu, Yasini amekufa.
Malalamiko yangu ni kuhusu masuala ya wakulima na wafugaji. Nilikuja hapa baada ya kusikia kuna mkutano, nikakuta uongozi bado haujafika, nikarudi kufika shamba kule, nilimwacha mke wangu, kuna mazao yetu, nimekuta tayari ng'ombe wameshachafua.
Lakini kilichozaliwa baadaye nikaambiwa mimi ni mkimbizi wa kutoka Burundi. Nimezaliwa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1970, kijiji cha Bukuba, tarafa ya Buhigwe, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Nimekuja wilaya kijiji cha Wamedakaa, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro kwa vibali maalum vya kujua kabisa mimi nimehama kama Mtanzania.